OSTV kwa ajili yako.
Kaka, mambo?
Poa, niambie.
Poa, mzima wewe?
Mzima, uko poa?
Niko poa kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Middo.
Middo. Middo, hilo ndo jina ambalo umepewa na wazazi wako au jina la Instagram?
Amna, hilo jina nilipewa kipindi fulani niko shule, nilikuwa nacheza mpira before sijafanya hii kazi ambayo nafanya sasa hizi. Nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa ni mchezaji mzuri sana mpira. Kwa hiyo shuleni wakaniita hilo jina washikaji zangu Middo, Middo.
Unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi ni photographer and a videographer. Yeah.
Na kwenye uzinduzi huu wa leo wa hii nyimbo yetu ya Ghetto ya Shazkid, umekuja kama nani yani? Ujio wako?
Nimekuja kama official photographer wa Shazkid.
Yani amekualika.
Yeah, nimealikwa na mwaliko maalum.
Na katika hii video yetu ambayo tunaizindua leo, ushai yani kufanya kazi wakati hii video inashutiwa kwenye masuala mazima labda ya video, labda picha?
Nimesha kufanya kazi japokuwa sio kwa muda mrefu sana, sio mpaka, yani sio mwanzo mpaka mwisho, ni nusu tu, lakini na imani mchango wangu ulionekana.
Na kwenye umeniambia wewe ni photographer. Kwenye swala zima la photographer ni changamoto gani ambazo unapitia labda? Sasa kwenye wanawake unapitia changamoto gani?
Kwa wanawake changamoto ni ya kawaida sana ambayo inapitia. Hapa changamoto za siku zote zinajulikana kwamba watoto wa kike kuna muda fulani waoga wanakuwa wanafanya kitu nje na malengo. Sawa. Maybe umeenda kupiga picha za umodo, sawa. Lakini utakuta mwanamke anabadilisha nguo mbele yako hapo hapo, ya. Lakini kwa watu wa kiume pia changamoto zipo. Unajua ni kazi kama kazi nyingine, hamna kazi ambayo inakosa changamoto. Unaona maybe mtu akakwambia bana tuende location nini, muda fulani muda fulani, poa poa, fresh poa. Mmetoka mmeenda, lakini end of the day mnafika sehemu husika, mnafanya kazi, mnamaliza. Haya vipi? Mambo ya pesa si unajua. Alafu mtu anakupa hela chini ya kiwango ambacho mmekiongea before. Kwa inaleta changamoto kubwa sana. Sababu unashindwa nini uifanye pale, ushamaliza kazi alafu mtu kazi yake anafanya na wewe pia. Unajua unafanya kazi nzuri ili uitangaze. Kwa hiyo mtu unaweza kufanya kazi nzuri alafu mtu asikulipe vizuri. Lakini kwa hivyo umeshafanya kazi nzuri inabidi uitangaze. No way out basi.
Na kupitia hii kazi yako ya photographer, ushawahi kupata msichana mwanamke kupitia kazi yako?
Yeah.
Sema, usiogope.
Hapana, hapana.
Unadanganya.
Hapana, sure, sijawahi kupata mwanamke kupitia hii kazi.
Kwa mwanamke ambao unaye sasa hivi unaniambia kwamba ulimpata tu kwa njia nyingine, sio kwa njia ya picha. Kweli?
Niko single.
Maana uko single. Uko single kweli?
Niko single for sure, niko single.
Maana kazi ya photographer
Unajua katika kazi ya photographer, kazi ya kupiga picha hii, sana sana watoto wa kike ndio vitu vyao wanapenda sana. Kwa hiyo ukisema uanzishe relationship kwenye hii kazi na mwanamke ambaye umempata katika hii kazi, yani daily utakuwa unatamani kufanya hiko kitu. End of the day utakuwa ufanye kazi, utakuwa unafanya relationship na kazi. Kwa hiyo utafanya mapenzi kazi, sio kazi pesa. Kazi mapenzi.
Na kwenye swala zima la photographer, wengi nawasikiaga wanalalamika, wanasema kwamba maphotographer mnazingua, labda mtakuta mtu umepangana kazi, mkapige picha anakulipa kabisa vizuri. Maana maphotographer wengi ukienda kupiga picha mteja inabidi akulipe kabisa. Kwa hiyo anavyokulipa pale unaondoka, unakopa umfanyie kazi yake kwa wakati, labda anakuambia mimi picha nina haraka nazo, picha za birthday kesho, wewe unakopa unachelewa kutuma. Yaani hiyo imekaaje kwa upande wako?
Unajua kuna excuses zinatokea katika kazi, lakini kuna excuses zingine siwezi kusema sababu hizo ni sio public. Umeona, hizo ni excuses niseme private, zinanihusu mimi mwenyewe. Maybe nimefanya kufanya kazi na mtu, nimemaliza kufanya kazi, nataka nikaedit labda laptop yangu ikazingua, siwezi kumwambia mteja laptop imezingua, hamna. Hiyo ni sababu yangu mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama vinatokea na hii ni kazi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinatokea katika kazi, ikiwemo na hivyo. Na ishatokea mara kibao, sasa kwangu mwenyewe ishatokea mara kibao. Ila basi tu ndo nafanyaje, unakabiliana nazo. Kuna watu wengine waelewa, unaongea naye bana 1 2 3 4 5 mpaka 6. Kwa hiyo nivumilie kidogo, baada ya muda fulani kitu kitakaa sawa. Sawa, poa, basi pesa naenda.
Na katika uzinduzi huu wa leo wa nyimbo ya Shazkid, ukikutana na Shazkid kutokana na uzinduzi ambao ameuandaa leo, ni kazi kubwa sana amefanya, tumpongeze. Ukikutana naye sasa hivi, yani ndio umekutana naye pap, unaweza ukamshauri kitu gani?
Speechless, kwa sababu kafanya kitu kikubwa sana ambacho Yani sijui niseme ni mshauri, yani hata nikifikiria ni mshauri kitu, hata nikifikiria ni mshauri kitu, sioni kitu cha kumshauri.
Chochote kile,
Unajua Shazkid ni mtu mzima, anajitambua, anajielewa, anajua nini anakifanya na anajua anafanya kwa malengo gani, kimfikishe wapi. Mimi pia najua anafanya nini, kimfikishe wapi, lakini kuna vitu viko chini ya umri wangu. Naweza kumshauri sasa kama kijana, lakini kuna vitu viko chini ya umri wangu. Kwa hiyo naweza nikasema ni siwezi sijui cha kumshauri, japokuwa kipo.
Lakini ushauri uangalie umri.
Ya, nalijua kwamba ushauri hauangalii umri. Lakini niseme sometimes huwaga tunatofautiana kifikra. Unajua unapotaka kumshauri mtu lazima ufikirie kwanza. Unafikiria mwenyewe kwanza ndio unamshauri. Kwangu mimi sioni cha kumshauri, naona yupo right.
Basi asante sana kakaangu.
Asante pia.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.